Na nadhani kwa level ambayo si tupo tumeshavuka hiyo level ya mashabiki. Unajua kuna si tunaongea hapa kama professionals. Wanaofanya hivyo huo ni mashabiki, wanabishana, wanafanyaje. Kwa hiyo utanisamee Dede, na nitajitahidi kwenda kuongea na Don, wakufe wote ubaki wewe. Kuna nani mwingine ameuliza hapa swali, nadhani Mbuzi. Mbuzi swali lake liko kwa Ahmed. Isa Mbuzi kwa Ahmed. Lakini Juma hayo swali lake sijajua katika sisi amemuuliza nani hasa. Manake nikawa nilikuwa general sana. Lakini kimsingi ni kwamba kama sisi kwa mfano wasema ukishinda kombe la Mapinduzi linakusaidia nini? Kombe lolote, timu yoyote ya mpira ipo kwa ajili ya kushindana. Na timu ya mpira sio benki kwamba inafanya kazi kwa kuangalia cash books, hapana. Timu ya mpira inashindana kwa kuangalia mataji ambayo inapata katika kila mashindano ambayo wanakuwa wanashiriki. Kwa hiyo kama unashinda kombe la Mapinduzi ni taji ambalo upo, na hasa ukizingatia Mapinduzi ni kitu kikubwa sana. Niwaambie tu Mapinduzi ndio yametufanya sisi tukawa hapa na kusema sisi ni Watanzania, kwa sababu kama wakina Mzee Karume wasingefanikiwa kuleta yale mapinduzi, kusingekuwa na muungano, na kama kulikuwa hakuna muungano, maana kulikuwa hakuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapozungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake ilianzia kwenye siku kama ya leo, Januari 12, 1964, na ndio tunachokienzi hapa. Kwa hiyo tunapokuja kwenye mashindano kama haya, sisi kwa ujumla tunakuja kusherehekea hasa chimbuko la Utanzania wetu. Kwa hiyo lazima tutie nguvu ya kutosha na tunachukulia serious, sio masiara masiara, na ndio maana tumeshinda mara nyingi. Sasa namna gani hii unahamisha kwenye ligi kuu ni jambo lingine tofauti, kwa sababu unakwenda kwenye ligi kuu, unakwenda kwenye mazingira tofauti. Unajua tunacheza, kwa nini sisi tunashinda sana haya mashindano hapa? Uwanja tunaotumia ni bora kama uwanja wetu sisi. Kwa hiyo tunacheza katika mazingira ambayo tumeyazoea sana. Unatoka hapo unakwenda mkoa X ambako kule piga ndefu juu. Kuna watu wanajua hiyo, kuna timu ambazo zinajua kukimbizana hivyo kwa sababu ndo anyway wamekuwa wamewekeza sana kwenye hilo. Kwa hiyo si bado hatujazoea hiyo kitu, ndio maana huwa tuna struggle sana. Lakini tunapokuja nyumbani, si nyumbani hatuna shida. Ndio maana kwenye uwanja wetu wa nyumbani wa Azam Complex tumeanza kutumia mwaka 2011. Kwenye ligi tumepoteza mechi 4 tu tangu 2011. Ni mechi 4 tu ambazo tumepoteza pale. Kwa hiyo utaona, tafuta uwanja mwingine wowote, timu nyingine yoyote katika uwanja wake wa nyumbani. Hizo mechi 4 kuna mwingine anapoteza msimu mmoja. Lakini sisi tangu 2011 tunazungumza hii 2022 tumepoteza mechi 4 tu nyumbani kwa sababu tuna master mazingira yetu. Lakini tunakwama tunapoenda kwenye viwanja ambavyo vina hadhi tofauti na aina ya game tunayocheza tuliyoizoea. Kwa hiyo Juma, hayo swali lako kimsingi ni kwamba tunaweza tukawa tunashindwa kuhamisha mafanikio ya kwenye Mapinduzi kuyapeleka huko kwa sababu tunakutana mazingira tofauti kabisa na ambayo tunakuwa tumejiandaa nayo. Lakini hiyo ni process tunafanyia kazi, na bila shaka kwa hili pira Mogadishu ambayo tunapiga, pira Iliza, pira chocolate, pira vanilla, haya mambo yote yatakuja kurekebisha huko mbele na tutakuwa tunazungumza story tofauti baadaye.
Asante bwana Thabit Zakaria, na tutafanya mpango tuwaombe bodi ya ligi mechi zenu zote za nyumbani na ugenini mchezee Azam Complex, alafu tuone kama mtachukua ubingwa. Amna tu timu ya kuchukua ubingwa, ni lazima tukubaliane hilo. Tangu 2013 miaka 7 yote 8 miaka 9 imepita, mngekuwa mko serious enough, mngesajili wachezaji wa kila kaliba, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza Azam Complex, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza Sokoine, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza Mkwakwani. Lakini kwa kuwa mnatusindikiza, basi mmeamua mtafute kichaka, lakini tutazungumza na Almas Kasongo, mcheze mechi zenu zote za ligi kuu Azam Complex, alafu tuone kama mtachukua ubingwa. Turejee kwenye maswali sasa. Tuanze na swali la Juma Ayo.
Utakapokuwa unaongea na Kasongo umwambie pia na VVIP turuhusiwe kupanda na watoto.
Tutajenga uwanja wetu. Juma Ayo anauliza kuhusiana na mafanikio ya Kombe la Mapinduzi. Sisi kwetu kucheza fainali sio mafanikio. Hatujivunii wala we don't feel proud kucheza fainali kwa sababu tumecheza fainali 7 za Kombe la Mapinduzi. Sisi ndio timu ambayo tumecheza fainali nyingi zaidi kuliko timu zote. Kwa hiyo kucheza fainali is not an issue kwetu sisi. Issue yetu ni kuchukua ubingwa. Hii tunayoenda kesho itakuwa ni fainali yetu ya 8. Lakini katika fainali 8 tumechukua mara 3 pekee. Kwa hiyo Fanikio ambalo limetuleta huku Zanzibari ni kuchukua ubingwa, hilo ndio target. Ikitokea tumefungwa, tumepoteza taji hilo, kwetu ni failure. Wengine wanaweza akafurahia kucheza finali na nini, lakini sio sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo mafanikio yetu makubwa ni kuchukua ubingwa. Swali jingine nilikuwa nasema
Lolote linaweza kutokea endapo mdhamini.
hapana. Sidhani kama kuna chochote kinaweza kikatokea. Kwanza hakuna hiyo option kwa sababu tunakwenda kushinda, na anashindwa tu kuelewa. Zaka anaelewa, lakini anaamua tu kuzuga. Haikuwa kujiuzuru kwa kiwango hicho ambacho yeye anakizungumzia. Yalikuwa ni masuala ya ndani ya kitimu ambayo tayari amesha set standard. Huyu ambaye anamzungumzia alikuwa na step kama mwenyekiti wa bodi, anabaki kuwa mwekezaji. Kwa hiyo ilikuwa ni kuhamisha tu majukumu na tayari amesha step kwenye hilo eneo. Sasa mwenyekiti yuko mwingine, Salim Abdallah Try Again, na yeye ni rais wa heshima. Rais wa heshima huwezi kuvua cheo hicho. Kwa hiyo hakuna ambaye atajiuzulu, hakuna ambaye atafukuzwa, hakuna ambaye atapata madhara yoyote, kwa sababu tunakwenda kushinda hili taji.
Kuna watu walikuwa wanauliza kwamba msingi wa lile swali na wale ambao nyinyi ambao mko kwenye majaribio, kwa sababu tunajua wewe pia uko kwenye majaribio, kwa sababu nafasi kwanza ya meneja wa habari Simba haijai kuwepo. Kwa hiyo nafasi yenyewe inajaribiwa kwa lile jina. Je, wabaki kuendelea na meneja au warudi kwenye utaratibu wa zamani ya kuwa na nani sijui walikuwepo kabla. Na wewe pia kama binadamu, sasa kama personnel uko pale unajaribiwa kama walivyo wachezaji wengine wakina Shaiboub mnajaribiwa. Sasa baadaye tukasikia kwamba hapana, wapo kwenye kujifurahisha. Sasa kujifurahisha sio na wewe pia kwenye kundi la kujifurahisha au la majaribio. Sasa hofu ya swali la msingi waliokuwa wanauliza kwamba unaweza ukashangaa breaking news baada ya mashindano kwamba jamani, waliokuwa wanafanya majaribio tumeamua waendelee na maisha yao. Tukasema da, kijana wetu Ahmed Ally tunakuombea kwa Mungu bwana isitokee hiyo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tunakwenda kwenye fainali nzuri, na yale tabia ya kujiuzuru uzuru baada ya mashindano unataka kukwepa tu hapa kwamba ilikuwa mabadiliko. Hapana. Boss alitweet akasema nimetumia bilioni 10 alafu sioni mafanikio kwa ajili ya Mapinduzi Cup, bilioni 10 alafu akapoteza, akaamua kususa na ikabidi watu wa hainiumi, yani mimi hainiumi, nazungumzia ile hali halisi jinsi ilivyo.
Mabadiliko Wewe kwani nakuuma? Sasa mbona umeshikilia hapo hapo kaka?
Yani swali la msingi, kuna mtu kauliza, sasa umetaka kuficha na wewe umetafuta kichaka cha kujifichia. Tunasema kwamba bosi alitweet akajiuzuru na kuna makocha walifukuzwa kabla kwa ajili ya haya mashindano.
Ndiyo.
Sasa safari hii kuna hicho, ndo swali lilikuwa hilo.
Kwani swala la kufukuza kocha sisi na nyinyi nani wanaongoza?
Tuangalie tulivyokuwa ndani ya miaka ya maisha yetu sisi, nyinyi mmefukuza makocha wengi kuliko sisi ndani ya maisha yetu.
Kwa sababu sisi ni wa zamani.
Acha hiyo zamani, yani ndani ya maisha yetu sisi na sisi tupo tu, nyinyi mna makocha wengi kuliko sisi mmefukuza.
Sawa.
Kwa hiyo sio swala la kusema nani anaongoza. Nyinyi mnaongoza kwenye hilo.
Kwa sababu Simba ni klabu kubwa, hatuwezi kukaa na mtu hatupi mafanikio. Tukiona mtu haendani na standard za Simba, tukiona mtu haendani na level za Simba, tunamla kichwa.
Na wala hashindi Mapinduzi, wala hashindi Mapinduzi.
Kwa sababu Mapinduzi ni sehemu ya kufurahisha watu, tumezungumzia hapo wewe. Ni sehemu ya sasa kama kocha hatupi tunachokitaka tunakaa naye nini?
Ndio swali sasa la msingi. Je, safari hii msiposhinda kuna kitu gani?
Hapana.
Ndio swali lililoulizwa sasa.
Kumfukuza Pablo Franco Martin kwa sababu ya kukosa Mapinduzi itakuwa ni kujidhulumu wenyewe Simba Sports Club. Tuna huyo kocha ambaye ana uwezo hata wa kufundisha Simba asubuhi, jioni akaenda akafundisha Azam FC na timu zote at par zikafanya mazoezi. Kwa hiyo hatuwezi kumpima kwa kombe la Mapinduzi kwa sababu tunaamini pia anaweza akafanya vizuri na ameshafanya vizuri, kila mmoja ameona. Timu yetu ndio timu ambayo nadhani kama kutoka kuna timu bora ya mashindano, Simba Sports ndio itakuwa timu bora ya mashindano. Tumemaliza michezo yote ndani ya dakika 90. Hatujacheza sisi mpaka dakika 200 sijui na ngapi, penalti penalti mpaka watu wapaisha. Asante Mungu, kipa penalti 8 ya daki. Simba hatujafika huko. Tumemaliza kila mchezo kwa dakika 90. Kwa hiyo mpaka sasa Simba ndio timu bora, mpaka sasa Pablo Franco Martin ndio kocha bora, mpaka sasa wachezaji wa Simba wengi ndio wachezaji bora. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumfukuza yote, tuko sehemu salama.
Ahmed, acha kudanganya umma. Wachezaji bora tumetoa sisi mechi 4 mfululizo, wachezaji wetu bora wote tuliocheza nao tumechukua nafasi 4.
Mmecheza na nani?
Sisi wewe unasema hamjafika hatua ya penalti, ni kwa sababu mechi mliocheza, kwa sababu mmetoa sare mechi moja. Ingekuwa mechi ya mtoano maana mngeenda kwenye penalti.
Angeisha.
Ndio hiyo ilikuwa. Kwa hiyo
Angeisha Mlandege. Yaani sisi tunauma meno, Mlandege tumpeleke penalti kaka.
sasa sisi hatua ya makundi tumeshinda mechi zote. So far si ndio timu bora.
Sawa.
Tumeshinda na tumefunga goli nyingi sana with fluidity, yani with fluidity.
Na ndo maana kaka Yoso Boys sijui Yoso nani sijui Neli 4 sijui Neli ngapi.
Goli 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 goli, tumefunga timu zote tulizokutana nazo.
Na ndo maana mimi nasema,
Sasa sisi tusingeweza kufunga Mlandege, hatujacheza naye.
ndo maana mimi nilisema
Sisi tumewafunga tuliopangwa nao, na sisi ndio timu tumecheza mechi nyingi kuliko timu zote kwenye mashindano haya so far.
walipanga wadogo wadogo wengi kundi moja.
Tulikuwa kwenye makundi, tulikuwa na kundi la timu tatu, timu nne, tumeshinda wote.
Wadogo wadogo wengi walipangwa kundi moja.
Halafu tukaingia na kundi lingine, tukawa na mtu mwingine, tukanyoa goli 9. Sasa kesho tunakutana na mtu mwingine. Kwa hiyo sisi ndio bora hadi sasa.
Huyo alomfunga goli 9 umenifurahisha.
Tumecheza mechi nyingi. Sawa, mimi siwezi kukufurahisha wewe. Hata nikikufunga wewe najifurahisha mimi, kwa sababu ndio mwisho wa siku kila timu inacheza jifurahishe yenyewe.
Walipanga makundi kulingana na ubora wa timu. Wewe walikupanga timu 4 kwa sababu ya uwezo wa timu yako.
Medi, tunaomba sasa Medi, tunaomba sasa mtoe maneno ya mwisho baada ya kuangalia vikosi vyenu, mwambie Watanzania kesho watarajie nini mara baada ya kupita pita katika mazoezi na mazungumzo ya walimu, watarajie nini? Anza na wewe, tutamaliza na Zaka.
Zaka hana Watanzania kuwazungumzia kwa sababu hao mashabiki hana. Nadhani kama atakuwa na kundi moja tu la mashabiki wa Azam FC angeweza kuwatumia message huko huko akamalizana. Mimi ndo mwenye haki ya kuzungumza na Watanzania kwa sababu Tanzania nzima ni Simba Sports. Yes, tuko ni wengi. Kwa hiyo mimi ndo nazungumza nao, nawaambia kesho ndo siku yetu ya kuchukua ubingwa wa 4 wa Kombe la Mapinduzi. Last time ilikuwa 2015. Muda mrefu umepita hatujachukua kombe hili. Ni kweli tumelimisi, tunalihitaji. Ni kweli mashabiki wa Simba wanalihitaji. Ni kweli mashabiki wa Simba wana kiu na taji la Mapinduzi. Tunakwenda kuwakata kiu yao, tunakwenda kuwapa kombe lao. Tuko tayari, tunajiamini, tuna timu bora, tuna timu nzuri, na insha Allah tunakwenda kutimiza azma yao. Tunakwenda kuchukua kombe hili pasina mashaka yoyote. Alafu mwenyekiti wa kamati ya Mapinduzi ametaja shilingi 3000 kiingilio. Yaani shilingi 3000 unakuja kumuona Pape Sakho Osman 3000. Alafu kule kuna Tapes Evans sijui nani sijui nani, shilingi 3000 unakuja kumuona Sakho. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba, karibuni sana. Jezi zetu zinafahamika ni nyekundu na nyeupe. Kesho uwanja wa Amani tunataka itawale nyekundu na nyeupe. Popote pale ambapo ulipo, nyekundu na nyeupe, vaa, njoo uwanja wa Amani. Kwa wale ambao wako mbali, akiamka asubuhi vaa jezi yako, angalia kwenye TV yako, lakini hakikisha unavaa jezi ya nyekundu. Tunataka nchi nzima kesho iwe nyekundu na nyeupe, na hilo linawezekana. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tuko tayari na tunachukua taji hili. Huyu asizungumzie kuhusu mashabiki kwa sababu hana hao mashabiki.
Kaka karibu.
Lete mic hapa, lete mic hapa. Lete mic.
Bwana, umemsikia hapo mwenzako. Sasa maliza na wewe.
Nimemsikia anajitahidi kujaribu kuwaonesha mabosi wake kwamba anafaa kwa nafasi hii kwa sababu yuko kwenye majaribio, na unapokuwa kwenye majaribio ndio maneno unayotaka kuongea hayo, kwa sababu mwisho wa siku na watu wanakupima. Wanakupima kwa kile ambacho unakiongea kwenye media, wanakupima namna una behave unavyokuwa nao. Ndio maana tunapokuwa pale VIP haongei kwa sababu mabosi wake wanakuwepo, anashindwa kusema chochote, wasije wakasema
Waambie mashabiki wa Azam waje uwanjani.
usinipangie wakati unasema mimi ni nyamaza. Wewe nyamaza tu niongee.
Sasa unashambulia.
Wewe nyamaza tu mimi niongee.
Unashambulia.
Wewe nyamaza mimi niongee.
Sawa.
Kwa hiyo tunawaambia mashabiki wetu wa kuanzia hapa Zanzibar.
Nao.
Jana sisi tulikuwa Nungwi. Ngoja kwanza nikwambie. Jana sisi tulikwenda Nungwi. Unakujua Nungwi? Umesha kusikia Nungwi?
Mimi ndo kwanza kwenda kaka.
Wewe sio wa kwanza. Nungwi ina miaka zaidi ya 60, wewe sio wa kwanza.
Mimi na wewe.
Huwezi kuwa wa kwanza. Tumekwenda pale sisi tumepokelewa Nungwi nzima, ilikuwa Azam FC. Watu wameona. Tulikuwa na waandishi wa habari wengi, nadhani hata picha zao walikuwa nazo wengine. Kwa hiyo ni Nungwi huko tunakozungumza, sio mjini Zanzibar, Nungwi tunapozungumza. Na legacy yetu sisi ya Kombe la Mapinduzi kuchukua sikuona.
Picha zetu kuziona.
Niona picha ya mtu mmoja yuko sije nikasema vibaya.
Kumbe ulifuatilia.
Kuna mmoja anakata kiuno. Niliona isipo inatambaa. Kuna mtu mmoja alikuwa yuko uchi, ndio nilipicha page niliona, kwa sababu kazoea kuvua nguo, sijui kuna michezo gani huwa inaendelea sijui. Lakini kimsingi ni kwamba legacy yetu ya kuchukua kombe mara 5 hapa Zanzibar imetujengea mashabiki wengi sana, kwa sababu watu wanataka kuona timu inafanikiwa. Na hapa sisi ndio tumefanikiwa sana. Kwa hiyo kila tunapokuja hapa tunashinda ubingwa, tukija tunashinda ubingwa, hatuumize nyoyo za watu.
Na mngefanya mpango mkahamia ligi ya huku.
Ya kweli, kwa sababu marefari wa huku kabla hawajaenda kuchezesha wanatoka kwanza kupiga rakaa tatu, wakiingia uwanjani wanasimama hapa. Sasa yale mambo mengine yale ya kusema mtu anafanya hivi afu penalti kwenda huku, anashika huku, penalti na kwenda huku, huku hawezi kuyaona hayo.
Sawa.
Ndio maana inakuwa hivyo, na ndio maana unalia leo finali 7 hatujachukua ubingwa kwa sababu marefa wanataka kupiga rakaa zao, alafu mambo yanakwenda kusema kwa haki uwanjani.
Sawa.
Ile legacy ya kuchukua ubingwa mara 5 imetutengezea mashabiki wengi, na hao mashabiki ndio tunawaita kesho uwanjani kwenda kuchukua kombe la 6 kama ambavyo tumekuwa tumewazoesha, kwa sababu Sisi hatujui fainali ya Mapinduzi inauma kiasi gani kupoteza. Tumecheza fainali tano, tumeshinda zote. Hatujui inauma kiasi gani. Kwa hiyo na mashabiki wetu hawana hofu kwa sababu wanajua ikitokea fainali ya Mapinduzi basi nani bingwa, nani kaingia, wanaangalia nani kaingia fainali leo, fulani na fulani, bingwa huyu huko. Kwa hata wale watu wazee wa mikeka nawaambia wazee wa mikeka waweke tu upande huo, alafu kila kitu.